Naitwa Daniel Makirita, ni meneja wa wilaya ya Karagwe, na kwa siku ya leo tulikuwa na semina na wafanyabiashara wa Karagwe, sana sana tukizungumzia mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2025/26. Tumezungumza mengi sana na wafanyabiashara. Karibu sana ndugu mtangazaji. Kwa ujumla mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2025/26 imewagusa kwa asilimia kubwa wafanyabiashara hususan wa wilaya ya Karagwe. Kwa mfano tukiangalia kwa upande wa kilimo, wilaya yetu ni wanajihusisha kwa kiasi kikubwa na kilimo cha kahawa. Hivyo tumeona kwenye mabadiliko ya sheria kuna baadhi ya maeneo imegusa msamaha kwenye baadhi ya bidhaa, vifaa vya kilimo, ikiwemo mashoka yale, vikiwemo vitu kama vifaa vya matrekta vile, zile uma na bidhaa nyingine za plastiki ambazo zinatumika kwenye kilimo. Itaondoa adha kwa kiasi kikubwa, kwani msamaha unapokuwa umetoa unafuu, unatengeneza mazingira ya wafanyabiashara kupita kwenye njia rasmi. Lakini vile vile kwenye mabadiliko ya sheria tumegusia pia kwenye vyombo vya moto. Vyombo vya moto vimepunguziwa kodi. Tukiangalia kwa mfano hizi bajaji ambazo zilikuwa zinalipa kodi kubwa, lakini saizi wamepunguziwa, watalipa 120,000. Tukiangalia kwa mfano kwenye bodaboda ambao walikuwa wakilipa 65,000 kwa mwaka, wenyewe wamefutiwa kabisa, wamesamehewa. Kwa hiyo ina maana kuanzia Julai kuja mwaka huu kwenda mbele, ina maana bodaboda hawalipi, hawatakuwa na kodi ya mapato. Kwa hiyo tunaona ni unafuu utawawezesha kuweza kukua na kuwa wafanyabiashara wakubwa. Na waomba ushirikiano wao, lakini vile vile wawe wazalendo, walipe kodi. Tunapolipa kodi yetu ndio maendeleo yetu. Tunaona miradi mingi na mambo mengi yanafanywa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano tukiangalia kuna mradi hivi karibuni umekuja kuzinduliwa wa maji hapa kwetu na Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Yote haya yanatokana na hizi kodi tunazoangalia. Uchumi wa wilaya yetu ya Karagwe unabebwa na kilimo. Na kwa kiasi kikubwa mabadiliko ya sheria hizi yamegusia eneo hilo la kilimo. Kuna baadhi ya bidhaa za kilimo zimepata msamaha. Hivyo ni fursa kubwa sasa kwa wazawa ambao asilimia kubwa kwa wilaya yetu ya Karagwe wanajihusisha na kilimo, hasa hasa cha kahawa.
Kwa majina naitwa Rwekaza Rwegoshora, mimi ni afisa elimu na mawasiliano TRA mkoa Kagera. Kwa siku ya leo tupo katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera kwa ajili sasa ya elimu kwa ajili ya mabadiliko ya sheria za kodi yaliyojitokeza katika bajeti ya serikali ya 25/26. Kati ya vitu ambavyo serikali imeweza kuifanyia marekebisho ni takriban sheria za kodi 12 zimeweza kubadilishwa, na malengo ya serikali kubadilisha sheria hizo ni kuweza kuweka usawa katika ulipaji wa kodi, lakini pia kuondoa ule utata wa sheria hizo, lakini pia kuongeza wigo wa mapato na kuongeza mkusanyo wa mapato, lakini pia kulinda viwanda vya ndani. Kwa hiyo mabadiliko yaliyotokea katika sheria hizo 12 yana malengo hayo niliyoyataja. Lakini ni kwamba kwa bajeti ya serikali kwa mwaka 25/26 ni trilioni 56. Mamlaka ya Mapato Tanzania tunatakiwa kukusanya trilioni 36.2. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba zaidi ya asilimia 65 ya mapato ya serikali inabidi yakusanywe na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kufanya elimu, uelimishaji kwa jamii walipa kodi, ili sasa watu waweze kutekeleza hayo matakwa ya kisheria na kulipa kodi zao kwa hiari na kwa wakati. Kama tunavyojua baada ya elimu hii tutakuwa na manufaa makubwa kwa sababu yale mabadiliko ambayo yametokea katika sekta ya kilimo na katika nyanja mbalimbali kwa misamaha ya kodi, basi ni fursa sasa kwa Watanzania waweze kuwekeza katika kilimo kama tulivyoona kwamba ukiingiza vifaa vya kilimo, kwa mfano vile vifaa vya kunyunyuzia dawa wadudu, lakini matrekta kwa ajili ya kilimo, hayo yote yamesamehewa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini pia kuna kodi ya sifuri ambayo katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo wananchi wachangamkie fursa katika kulima na wawekeze katika sekta hiyo. Sasa baada ya mafundisho haya tunachokitegemea Ni kwamba watu watatii sasa hayo matakwa ya sheria, watalipa kodi zao kama inavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho serikali imekifanyia maboresho ni katika vyombo vya usafiri. Kwa mfano wale ambao Watanzania wamewekeza katika vyombo vya kusafirisha abiria. Mara ya kwanza ni kwamba chombo cha moto ambacho kinabeba abiria chini ya 15 kilikuwa kinalipwa kodi ya mapato shilingi 250,000, lakini vyombo hivi sasa vimetengwa kwamba kila ambao kinabeba abiria chini ya watano kitalipa 120,000 kwa mwaka kama kodi ya mapato, kwa sababu chombo ambao kinabeba watu watano chini au kila ambacho kinabeba 16 mapato yake hayawezi yakalingana. Kwa wale ambao walikuwa wanaumia, sasa sheria imeweza kufafanuliwa vizuri, walipe kadiri wanavyopata. Lakini pia serikali imefuta kodi ya mapato kwa pikipiki za biashara. Kwa hiyo ni lengo la serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kazi yake ya kutoa elimu kwamba bodaboda wote, maafisa usafirishaji wanaofanya biashara ya kusafirisha abiria kwa pikipiki za biashara hawatawajibika kulipa kodi ya mapato kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo ni taarifa nzuri kwa wananchi kutoka kwa serikali yao sikivu anayoiongoza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo lakini pia kama tunavyojua sasa, unapokiuka kutekeleza yale matakwa ya sheria ni kwamba sasa wewe unakuwa unajitafutia adhabu pamoja na riba. Sasa tusingependa kwa sababu riba na adhabu sio malengo ya makusanyo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ndio maana tunatumia nguvu nyingi kupitia semina za elimu, kupitia vyombo vya habari, redio, lakini pia maonesho, ili sasa wananchi wajue wanatakiwa kufanya nini na walipe kodi zao stahiki yao na wajiepushe na kupata hizi adhabu za kukiuka kutekeleza matakwa ya sheria.
Majina naitwa Maria Goret Steven, mfanyabiashara mjasiriamali mdogo mdogo Kayanga. Kitu ninachoomba kwa TRA ni kwamba mtu asiende kukadiriwa yeye mwenyewe ofisini, wao watembee kuangalia ile bidhaa ulionayo, ili unaposema ionekane ukweli ndani yake. Maana anaposema bidhaa mwingine nitasema mimi sijauza, lakini yeye atasema ni kwa sababu mwaka huu, mwaka jana ilikuwa hivi, leo unapaswa kulipa hizi, ambayo wakati mwingine sio kweli.
Semina umeipokeaje?
Nimeipokea, ni nzuri sana, nimefurahi.
Umejifunza nini ndani yake?
Nimejifunza, yani nimepata uelewa kwa kwamba mpaka hapo nimeona nafuu, yani elimu nimeipokea.
Na mabadiliko haya ya sheria umeona yatawasaidiaje nyie wafanyabiashara?
Sisi wajasiriamali wadogo wadogo yatatusaidia kwa sababu tumejua na mahali pa kujitetea.
Kwa majina naitwa Imani Nasoro, ni mnunuzi wa mazao. Semina, jambo la kwanza nashukuru viongozi ambao wamechukua muda wakaja kutupa elimu hii ya semina. Jambo la kwanza ambalo semina nimeona imetuelekeza ni kuhusu hii habari ya unapokwenda TRA kuna sehemu nyingine unaishia wakati ungeenda sehemu nyingine kusaidia zaidi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hii semina inatufundisha kutoa kodi kwenye nchi kuna manufaa. Hata mwanasemina ametuambia kwamba vile vitu au rasilimali ambazo zimetengenezwa kwa pesa au kwa kodi zetu ziwekwe bango kubwa lionekane kwamba sisi hapa Watanzania ndio tumeigharamikia mradi huu wa serikali, ni nguvu za wananchi, ni walipa kodi wa Tanzania. Ushauri wangu au ombi langu nilikuwa naomba semina hizi ziendelee ili tuendelee kujifunza zaidi.